Mida hiyo wakati mama yake ameandaa chakula cha mchana, anaenda kumtafuta mtoto. Anauliza mtoto ameelekea wapi, ndipo anaanza kutaharuki kwamba hamuoni mtoto. Akapiga simu, akanipigia simu nikiwa Arusha kwamba shemeji, mtoto namtafuta muda wa chakula huu simuoni. Nikamwambia babake yuko wapi hapo? Akaniambia nilitoka ameenda kufungasha. Basi kwa jukumu nilokuwa nalo kwa haraka nikampigia babake nikamwambia na kuomba hapo ulipo, hebu elekea kituo cha polisi katoe taarifa, kwani mtoto kule nyumbani haonekani. Akaniambia haiwezekani, maana nimeondoka hapo nimemwacha mtoto nyumbani, bro, niende polisi kutafuta nini? Najua mtoto yupo tu mazingira ya hapo. Nikamwambia wewe nenda, maana inasadikika mtoto hajulikani alipo. Basi nikamuhimiza kwa kumfosi, ndipo akaenda kituo cha polisi na kutoa taarifa. Baada ya kuripoti polisi, watu walikuwa wanatuhumiwa walianza kuchukuliwa mmoja mmoja, na baada ya kuchukuliwa mmoja mmoja, ndipo siku ya Jumatano bwana mmoja ambaye anasadikika kwamba naye ni mtuhumiwa namba moja alipiga simu kwa bwana mdogo akimweleza kwamba bwana, mtoto mimi ni naye, ni kuna watu waliniambia nikiwapatia mtoto huyo watanipa milioni 2. Sasa naona wananizungusha, hawataki kunipa hiyo pesa. Ndipo bwana mdogo akamwambia kama huyo mtoto yupo, kama walikuahidi milioni 2, mimi nitakupa 3, niletee mtoto. Akamwambia wewe usiwe na shida, mtoto yupo na yupo hai, utampata. Baada ya kwamba anahitaji pesa milioni 3, bwana mdogo akamwambia ngoja nikutumie hela kidogo ili uamini kwamba naweza nikakutumia hiyo pesa. Kwa hiyo akatumiwa shilingi 80,000. Baada ya kutumiwa 80,000 ndipo jeshi la polisi likatrack mahali alipo na anapotaka kutoa pesa, maana kila wakati akifanya mawasiliano anakuwa anabadilisha simu. Anaweza akakupigia dakika hii na laini hii, baada ya muda kidogo akabadilisha anapiga na laini nyingine. Kwa hiyo askari wakamfuatilia. Baada ya kutumiwa ile pesa basi wakamkamata. Baada ya kumkamata ndipo akaeleza kwamba mtoto nimeshampakia na watu wameshaelekea Babati. Kwa hiyo tukienda huko tunaenda kumchukua mtoto tumrudishe. Kwa hiyo tuchukue kushukuru jeshi la polisi, wakatoa gari na askari wakaelekea Babati. Baada ya kuelekea Babati tukawa na tumaini kwamba mtoto amepatikana anakuja. Kwa hiyo tukawa tunasubiri mtoto apatikane mpaka ilipofika siku ya Ijumaa. Nilipofika katika kituo cha polisi pale, afisa mpelelezi wa mkoa akasema anasubiri kupata simu moja ili atupe maelekezo ni nini cha kufanya. Baada ya muda akatuambia ingieni kwenye magari, akaingiza na askari wake, tukaelekea eneo la tukio. Wakati tumefika eneo la tukio na maaskari wakiwa pale, basi walimuita mwenyekiti na mwenye nyumba alikuwa ameshakamatwa, alikuwa ameshafungwa pingu. Basi wakaomba ridhaa kufungua kile chumba. Baada ya kufungua kile chumba, wakatuingiza ndani ya chumba, chini ya godoro tukaona yeboyebo. Akauliza baba mtoto, hizi ni yeboyebo za mtoto wako? Akasema ndio. Basi askari wakaanza namna yao wanavyofanya kazi. Kwa hiyo wakachukua kila hatua wanaoifanya, wanapiga picha. Kulikuwa na godoro pale anapolala, kulikuwa na mashuka, kulikuwa na kindoo na panga na vifaa vyote hivyo walivichukua na kuvipiga picha na kuchukua maandishi yao na kuvitoa nje. Baada ya kumaliza zoezi hilo, tukawa tunaangalia huyo mtoto yuko eneo gani, maana tunachungulia chini ya kitanda hatumuoni. Lakini baada ya kumaliza, askari akasema leteni beleshi. Baada ya kupatiwa beleshi, akaagiza leteni na sururu. Basi wakaanza kufukua. Walipoanza kufukua, tukaona wanatoa kitu kama safleti. Baada ya kutoa safleti, tukaona wakafukua, basi wakamtoa mtoto ambaye alikuwa amezikwa, wamemtanguliza kichwa chini, miguu juu.
Ulianza kushuhudia nini pale wakati?
Nilianza kushuhudia safleti ya mfuko ilikuwa imemfunika. Hatimaye kaona miguu ambayo ilikuwa imekandamizwa kwa kuvunjwa, kukandamizwa ndani ya shimo.
Na hilo shimo pengine lilikuwa na ukubwa kiasi gani?
Shimo lilikuwa ni dogo sana ambalo mtu alilazimishwa kuingia ndani humo, ambayo ni shimo dogo sio kubwa, ambayo alifanya kufosiwa kuingia ndani ya shimo. Yaani huwezi kuamini mwandishi wa habari kwamba ni kijana ambaye hakuwa na hofu hata ya Mungu. Maana baada ya kufanya tukio hilo la mauaji la kumzika mtoto ndani ya chumba chake, akatoka akajumuika na wanajumuiya wa kijiji kwenda kumtafuta mtoto. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba siku ambayo mtoto amepotea, mama mtoto anauliza kwamba mtoto simuoni, amepita wapi? Akamueleza mama wa mtoto kwa kumpoteza maboya kwamba mtoto kaelekea hivi. Wakati anakimbia kwenda kumwangalia mtoto alikoelekea, nafikiri ndiko aliporudi na kutekeleza jukumu hilo kwa haraka zaidi na kufunga chumba chake na kutoka nje kujumuika na watu wengine kutafuta mtoto kwamba ameelekea wapi.
Kwa hiyo siku zote alishiriki na ninyi?
Alishiriki na sisi vizuri tu kwenda kutafuta mtoto kwamba yuko maeneo gani.
Wakati mkiwa naye huko sasa kwenye tafuta huku na kule, yeye alikuwa anasemaje akiwa?
Naye anaonyesha kwamba ni mtu mwenye huzuni, anatafuta kwamba mtoto ameelekea wapi, labda ametumbukia kwenye mashimo au yuko mahali fulani kuna mtu amemchukua au kuna mahali anacheza. Kwa hiyo naye akionyesha kwamba labda mtoto yupo, lakini naye kitendo ambacho naye anaonyesha kama kinamuumiza.
Ni tukio ambalo lilitokea jijini Tanga ambapo mtoto aitwaye Elia Elifaza au jina maarufu Raymond Mchome mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kitongoji cha Kwedijava wilayani Handeni mkoa wa Tanga alitoweka katika mazingira yasiyoeleweka toka Agosti 19, 2024 alipokuwa anacheza nje ya nyumba yao. Taarifa ilitolewa polisi na uchunguzi ulianza na ukafanikisha kukamatwa Jackson Elisante jina maarufu Maeda miaka 23 mkazi wa Kwedijava eneo ambalo huwa linachimbwa madini aina ya dhahabu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikubali kumchukua mtoto huyo na kwamba alimkabidhi mama yake mkubwa ambaye ameenda naye Babati mkoa wa Manyara. Askari waliambatana naye hadi Babati, lakini alibadili kauli na kueleza mtoto huyo yupo Kwedijava Handeni, amemfukia ndani ya chumba anachoishi. Walirejea Handeni na akaonyesha chini ya kitanda kwenye chumba anachoishi alikokuwa amemfukia mtoto huyo baada ya kumuua. Watuhumiwa wengine ambao wanashikiliwa kutokana na tukio hili kwa ajili ya uchunguzi zaidi ni pamoja na Sadiki Lugendo, Mahiza Gumbo, Maligo Juma, Ali Mashaka, Juma Bakari, Abdurahmani Selemani na Bahati Daudi.